UONGOZI wa Simba na Yanga umezungumza mara baada ya kuwa nominees katika tuzo za vilabu Afrika za CAF 2024 Simba na Yanga, huku Simba kwa upande wao, afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally amefunguka furaha yao ya kuwa nominees katika hizo tuzo, lakini ameweka wazi kwamba ni kweli wapo katika nominees ya tuzo, lakini hiyo ndo njia ya kufikia yale malengo makubwa ambayo wao wanayatazamia kuyafika, sio tu kuwa nominees bali siku moja kuweza kutoa hiyo tuzo, kwa sababu imani kubwa ni kwamba vigezo vya kuweza kufanikiwa kutoa hiyo tuzo ni pia kufika katika hatua kubwa ya michuano ya Afrika kama kufika fainali na kuchukua makombe ya kombe la shirikisho pamoja na kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, ambao katika hizi tuzo wanapewa nafasi kubwa pia Ahli Tripoli ambaye ni bingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, pia Zamalek ambaye ni bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, ambaye pia katika michuano ambayo iliwakutanisha bingwa wa ligi ya mabingwa na bingwa wa kombe la shirikisho, Zamalek alifanikiwa kutoa ubingwa mbele ya Ahli. Hivyo hawa wana nafasi kubwa ya kuweza kuchukua hii tuzo. Hivyo Ahmed Ally ameweka wazi kwamba kwa sasa hivi ni uongo kuweza kuchukua hiyo tuzo, ila wapo katika mikakati mizito ya kufika hatua kubwa ambayo itawafanya wao waweze kuchukua hizo tuzo. Kwa upande wa Young Africans kupitia afisa habari Ali Shabani Kamwe, na yeye pia ameweka wazi kwamba hii ni mara ya pili mfululizo Young Africans kutajwa kunako hizi tuzo, lakini kubwa zaidi mchezaji wao golikipa Djigui Diarra ambaye ni golikipa wa Mali lakini pia ni golikipa wa Young Africans amekuwa katika nominees ya kuwania tuzo ya golikipa bora wa mwaka wa CAF 2024. Hicho kitu kinaonyesha tu namna ambavyo Young Africans wanaendeleza, wapo katika ubora mkubwa ukiendelea kupambana ili kufikia malengo makubwa. Kwa sasa hivi wanachokipambania sio tu kuja kuwa nominees bali kuja kufikia hatua ya kuchukua hilo kombe, ambayo ili uchukue kombe ni muhimu zaidi uweze kuwa bingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika au kombe la shirikisho barani Afrika, na hivyo ndo ndoto ambazo wako nazo Young Africans, na malengo yao makubwa ni kwenda kuchukua hiyo tuzo siku moja. Ndio maana wanaendelea kukiboresha kikosi chao na kinaendelea kuwa bora kila siku. Hatua hiyo itaweza kufikiwa na siku moja tutashuhudia tuzo hizi zikitua katika viunga vya Tanzania. Maoni yako tujuze wewe kuhusiana na vilabu vyetu hivi, wana nafasi kiasi gani ya kuweza kufika hatua ya fainali na kupigania makombe ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na shirikisho ili kuweza siku moja kuchukua tuzo hizi na sio kuwa nominees tu wa katika tuzo hizi za vilabu barani Afrika. Utatujuza na kubwa, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo.